1972 Tigiti Sengo, ambaye baadaye alikuwa profesa, alitembelea vijiji viwili vya wilaya ya Bagamoyo Bara, yaani Chalinze, Mboga na Msoga, akiwa mwanafunzi anayefanya utafiti. Alipofika huko alipokelewa vizuri sana na kusudio lake lililompeleka alilifanya kwa 100%. Vijiji vya Msoga na Mboga vilikuwa ngome ya kabila la Wakwere, huku makabila mengine pia yalikuwepo. Lengo la Profesa Tigiti Sengo lilikuwa ni kufahamu namna ndugu hawa na utamaduni wao wa mziko. Akiwa huko alijulishwa watu wawili kuwa ndio wangeweza kumpa majibu ya maswali yake. Hao ni Bibi M. Gome, huyu alikuwa anaishi kijiji cha Mboga, na ndugu Bakari Gweno, mkazi wa kijiji cha Msoga. Profesa Sengo akiwa kijana mtafiti alinukuu simulizi ambayo MwAnA kWeTu ameipa uhai zaidi kwa kutumia shahada yake ya sanaa ya habari na kuiongezea nakshi, na simulizi yenyewe ni tangu enzi makabila ya pwani kama vile Wakwere, Wazaramo, Wadoe ambao pia ni Wadoezi, Waluguru na mengineyo, hata yale ya bara pia waliishi kwa koo, huku kukiwa na aina mbili za koo, koo zenye uzazi mkubwa na koo zenye uzazi kiduchu, yaani uzazi mdogo. Profesa Sengo hapo anasimuliwa na BM Gome ambaye jina Gome limetambuliwa kama ni jina la mumewe. Binadamu ni kama wanyama wengine tu, utaona mbuzi huyu anazaa kila mara, lakini mwingine uzao wake ni wa tabu. Mbuzi huyu ukoo wake una mbuzi wengi na mbuzi mwingine ukoo wake una mbuzi wachache. Profesa Tigiti Sengo aliendelea kunukuu neno kwa neno maelezo ya Bibi M. Gome hapo Mboga. Katika eneo hili la Wakwere kulikuwa na familia moja yenye uzao kiduchu. Hapo alikuwepo baba na kijana wake tu, na wanaishi msituni wenyewe. Wakiwa msituni, siku moja jamaa mmoja akapita kutoka eneo moja kwenda lingine, akasalimu jamaa hao, jamani, asalamu aleikum. Mpita njia hakupata majibu, akaamua kusogea jirani angalau apoze koo lake na kata ya maji. Alipofika jirani na makazi hayo, akakaribishwa na kilio cha kijana mdogo analia kwa Kikwere akisema, nilikwenda kumwamsha baba dunguni, haamki, leo ni siku ya tatu. Huyu jamaa mpita njia, huku sasa kiu yake ya maji ikienda likizo, akasema twende nikamuone. Jamaa akapanda hadi juu na kumkuta huyu mzee kalala usingizi wa milele. Huyu jamaa akasema, wewe mtoto mjinga na mpumbavu mkubwa, nyinyi Wakwere wajinga sana. Huyu baba yako hajalala bali amekufa. Huyu mpita njia akaibeba maiti ile begani na kushuka nayo tangu dunguni mpaka chini. Akamwambia yule kijana akalete jembe amzike, maana harufu inazidi. Hapo hapo jembe likaletwa na huyu mpita njia akachimba kaburi vizuri, alafu akamzika marehemu huyu. Na alipomaliza akajiuliza, sasa anafanyaje na huyu kijana mdogo? Hapa hapa ataishije peke yake msituni? Jamaa akakata shauri kufunga milango ya nyumba hii ya dungu na kuondoka na yule kijana mwendo wa nusu mchana katika ukoo jirani. Alipofika kwa ukoo jirani akaeleza kilichotokea na hadi alivyozika ile maiti. Huyu kijana mdogo shahidi akawauliza hawa Wakwere, nyinyi huwa hamziki marehemu wenu? Jamaa huyo akaendelea kusema kwa mimi nimewasaidia au mnakula nyama za watu? Pia huyu kijana mdogo kule kukaa mwenyewe ni hatari, hawezi kuishi mwenyewe, na ndiyo maana nimeambatana naye. Jamaa wakasema sawa, tumekusikia, lakini unawezaje wewe kibaka kumzika muungwana? Hapo hapo wakaitwa wazee wa Kikwere kufanya maamuzi juu ya shauri hilo. Ukoo wa Mkwere unazikwa na muungwana. Hili lililotokea ni maajabu, inakuwaje sasa tunazikwa na vibaka? Kumbuka msikilizaji wangu, Profesa Tigiti Sengo yuko hapo kijijini Mboga, anasimuliwa haya na Bibi M. Gome.
Wazee wa Kikwere barazani wakalitatua shauri hilo la Kibaka kumzika muungwana. Wazee walikasirika mno, inakuwaje haya mambo yanatokea sasa, vibaka wanawazika waungwana? Kibaka akauliza, nani alikuruhusu kuzika bila ruhusa yetu? Kibaka hana majibu. Hapo Kibaka yu matatani. Maamuzi yalielekea kuwa Kibaka akafanya kosa kubwa kumzika muungwana. Lakini miongoni mwa wazee wa Kikwere akasema, kweli Kibaka akafanya kosa, lakini sisi wenyewe hatukuwepo kumzika ndugu yetu. Pale alikuwepo huyu kijana mdogo na yeye hajui lolote. Sasa mlitarajia Kibaka afanye nini? Sisi tuna wajibu wa kumwomba msamaha Kibaka kwa kutokuwepo eneo la msiba, na yeye aliyekuwepo akatimiza wajibu, na kwa kufanya hivyo katufichia aibu. Kwa hiyo hatupaswi kumtia hatiani. Kutokana na kitendo hiki alichokifanya huyu Kibaka, kuanzia leo hii awe muungwana. Tangu Kibaka mwenyewe, ukoo wake wote, ruhusa kumzika Mkwere. Kwa kuwa huyu Kibaka anatokea ukoo wa Mhongwe, sasa ni ruhusa kuwazika Wakwere wote. Wazee wa Kikwere barazani wakakubaliana na hilo, na hapo hapo kukatolewa ilani, yani fatwa, kuwa Kibaka sasa ni muungwana. Kibaka na ukoo wake wote wakaruhusiwa kufanya shughuli zote za Wakwere, iwe harusi, ndoa, tohara na hata kuzikana. Hao wenye ndugu yao aliyezikwa na Kibaka, wazee waliofanya kikao walikuwa wanatokea ukoo wa Wamindu, na tangu siku ile wakawa ndugu.
Mwana kwetu yoyo, umenikata pema, sasa nalia. Tumeachana ya madoyoyo, umeolewa haraka, ungesubiri kwanza. Ugomvi wetu, makosa yangu bibie, ule vipenzi, ushauri mbaya, pombe na mawazo ya wivu, nayopoteza mapendo, yamenipata leo kweli mimi najuta. Ya mado fikiria mama, nimekaa nasubiri mado wangu.
Simulizi hii pia iliungwa mkono na ndugu Bakari Ngweno ambaye alikuwa mkazi wa kijiji cha Msoga mwaka huo huo 1972 mbele ya Profesa Tigiti Sengo ambaye wakati huo alikuwa mtafiti kijana. Profesa Sengo alifunga virago vyake na mwaka 1975 taarifa hii ikajumuishwa katika andiko moja kubwa lenye kurasa zaidi ya 300.
Wangu huyu ndugu mweleze ukweli, choma ndo utazame watoto. Mwana kwetu yoyo, umenikata pema, sasa nalia.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika simulizi hii ya kabila la Wakwere inalenga shabaha moja kubwa, kuwa uungwana si kabila, uungwana si nasaba, uungwana si itikadi, uungwana si dini, bali uungwana ni matendo. Maana yake Kibaka anaweza kuwa muungwana kwa matendo yake, na hata muungwana anaweza kuwa ukibaka kwa matendo yake, kama alivyofanya Kibaka katika simulizi hii, kutoka ukibaka na kuwa muungwana, na yale maamuzi yaliyoamuliwa na baraza la wazee la Wakwere. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, Kibaka amzika muungwana. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Naona aibu mbele ya wenzangu mpenzi, mimi roho peponi, matembezi nimeacha kukuwaza mado yoyo, mado ya kufikiria nani ana makosa mpenzi. Duniani hapa sio mimi ndiyo mtu wa kwanza, wapo wengi wamegombana, yangu mimi ndiyo bala, mpenzi wangu mado yoyo, mado na kuwaza kila siku peke yangu chumbani, naona aibu mbele ya wenzangu mpenzi, mimi roho peponi, matembezi nimeacha kukuwaza mado yoyo, mado ya kufikiria nani ana makosa mpenzi. Duniani hapa sio Mimi ndiyo mtu wa kwanza. Wako wengi wamegombana,